Katika kipindi hiki tunaona ubora wa korosho yetu umeimarika sana kiasi kwamba watu wengi wamevutiwa na korosho ya Tanzania na hivyo kuweza kuwa na bei nzuri kuliko zilizo bei zingine za korosho zinazotoka Afrika Magharibi na maeneo mengine. Ubora wa korosho yetu umekuwa ni kivutio kikubwa sana ambayo watu wengi wamevutiwa kwa kiwango kikubwa na hivyo kuamua kununua korosho zetu za hapa nchini. Lakini fanikio lingine kubwa ambalo limefanyika katika kipindi hiki ni kwamba serikali ilianzisha ushirika pamoja na stakabadhi ghalani ambayo ndio imekuwa mhimili mkubwa wa mafanikio wa zao hili, na kwa kiwango kikubwa ushirika umefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha unakusanya korosho zote, unaziweka katika madaraja na unasimamia minada na kuuza, na wafanyabiashara na wanunuzi mbalimbali wamekuwa wanakuja wanaenda kununua hizi korosho katika maeneo mbalimbali yale ambayo yanakuwa yamepangwa. Lakini zaidi ya hapo tumeona watu wameona manufaa ya zao la korosho katika afya zao, katika uwezo wa kula na mambo mengine ambayo imekuwa ni kivutio kikubwa sana katika eneo hili. Lakini fanikio lingine ni kutokana na uwepo wa sera nzuri ambazo zinasimamiwa na Wizara ya Kilimo, lakini pia na bodi yetu ya korosho. Lakini zaidi ya hapo, usimamizi mzuri wa viongozi mbalimbali wa mikoa husika ambao wamehamasika, wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwa kweli wanaongeza uzalishaji, wanaohamasisha wananchi. Tumeona wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na watendaji mbalimbali wote wameshirikiana kwa kiwango kikubwa sana katika kuhakikisha kwa kweli zao hili linakuwa na tija na linaongeza mapato katika taifa letu. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa yaliyopatikana na ulimaji wa hili zao. Lakini sambamba na hilo, tunaona wananchi wengi sasa wa mikoa ile ambayo ilikuwa inaongoza kulima hili zao wameweza sasa kuimarisha maisha yao, wamejenga nyumba nzuri, wanasomesha watoto, wamepunguza ile michango waliokuwa wanachangia katika maendeleo. Sasa hela za michango zinatokana na hili zao, wanakata moja kwa moja, zinaenda kujenga vituo vya afya, zinajenga shule, wao wenyewe wanajenga nyumba nzuri, na maisha ya wananchi kwa ujumla yameendelea kuimarika kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli katika hali hii tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini na viongozi wengine waandamizi akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini pia mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamesimamia ipasavyo na wameipa wizara ushirikiano wa kila namna kuhakikisha kwamba kwa kweli mambo yanakwenda vizuri, na hii ndio maana tumekuwa na mafanikio. Lakini pia viongozi wengine wameshiriki kikamilifu sana katika kuhakikisha kwa kweli wanahakikisha hili zao linafanikiwa sana, akiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika uhamasishaji na usimamizi, lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wengine kama nilivyosema, kwa kweli wameshirikiana sana na Wizara ya Kilimo katika kufanikisha hili zao. Hili zao ndio lenye mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Ni wazi kabisa tunahitaji kuwekeza, ni wazi kabisa kila Mtanzania anahitaji kulienzi, ni wazi kabisa kijana yoyote aliyoko mitaani kama anahitaji kwenda kulima, kama anajiuliza kwamba akalime zao gani, basi mimi namshauri akalime zao la korosho, atapata fedha nzuri, ataweza kuitumia katika kuboresha maisha yake. Korosho ni ajira yetu, korosho ni chakula chetu, korosho ni viwanda vyetu, korosho ni uchumi wetu, korosho ni maisha yetu. Kila Mtanzania ashiriki kikamilifu kuenzi na kuendeleza mafanikio ya serikali yetu ya awamu ya tano. Asante sana.